Akichezesha michezo ya klabu bingwa barani Afrika mara kadhaa. Vikosi vinapeana mkono na Mohamed Al Shanawi akiwa amevaa, na hao ni mashabiki ambao wamejitokeza kuiunga mkono National Al Ahly ambao kwa mara kadhaa imekuwa na vipindi bora zaidi katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Huyo ni Ernest Ako na huyo ni Marcel Martin Kola. Na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeshaanza kuguruma hapo katika dimba la Al Hilal Al Ahly Stadium Misri, wote wakiwa wanatafuta point tatu muhimu za kuweka sawa kwenye Group B ambapo wapo hivi sasa. Si National Al Ahly wala si Coton Sports ambao wako vizuri katika msimamo wa kundi B, hivyo anafanya kila linalowezekana ili kuweza kujiweka vyema kwenye msimamo. Cheza vizuri Sharif, tupa ndefu katikati ya dimba kumtafuta Fasi, wanaandika bao la kwanza. National Al Ahly napata bao la kwanza dakika chache tu. Sharif anaweka kati Coton Sports, nao ni mashabiki wa National Ahly ambao wamejitokeza hapa sekunde chache tu mara baada ya mchezo kuanza. Tayari Mohamed Sharif anaweka kati National Al Ahly, ipiga ile nzuri, lakini Ali pamoja na Che Malone akashindwa kuwazuia, shindwa kuzuia kwa umaridadi, kupelekea dakika chache tu kuandika bao. Ana Batnani anakuwa hana la kufanya tena. Wanajaribu kujisaka tena vijana wa Coton Sports, wanajaribu kuondoka pia Tento Wasu, lakini anazuia vizuri. Mohamed Al Shanawi anasimama kwa uzuri. Dakika ya pili hivi sasa National Ahly wapo mbele kwa bao moja, kuweza kuwazuia National Ahly, na hata ukizingatia ubora wa wachezaji moja mmoja, National Ahly wana wachezaji wenye madaraja ya juu zaidi kuliko Coton Sports. National Ahly michezo iliyopita walifungwa michezo miwili na Mamelodi Sundowns tikiswa. Jaribu kuondoka tena National Ahly, piga shuti lile lakini anatoka nje, kwa ni goal kick. Na iko chini mchezaji mmoja wa National Ahly. Mwaka 2022 National Ahly walifungwa fainali na Wydad Casablanca. Kipindi hicho Wydad Casablanca ikiwa chini ya Walid Regragui na wakatoa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mwaka 2021-20 walitoa taji hilo mfululizo chini ya kocha Pitso Mosimane. Lakini msimu wa 2012-13 wakatoa taji hili mara mbili chini ya makocha wawili tofauti, Hassan El Badri pamoja na Mohamed Yasif. Mohamed anatosha mpira ule, cheza ndefu kumtafuta Mohamed Tahir, lakini unakwenda nje, kwa ni Percy Tau akiwa anacheza pembeni mara hii. Nafasi ya kati hii leo ikiwa amemwachia Ahmed pamoja na Mohamed, mmoja kati ya wachezaji ambao wana thamani kubwa Ndani ya ligi kuu Misri, ikiwa pia amecheza ligi kuu EPL. Percy Tau, raia wa South Africa. Mpaka hivi sasa umiliki wa mchezo ni wa hali ya juu zaidi kwa National Ahly, lakini Coton Sports ikiwa anajaribu kuzuia katikati ya uwanja. Dakika ya pili tu Mohamed Sharif alipeleka maumivu, jaribu kucheza ndefu kumtafuta, unakwenda nje mpira ule. Hapana, bado upo ndani ya dimba. Tahir cheza tena, Percy Tau anamwachia Mohamed Tahir. Mohamed Tahir kwenye nafasi, jaribu kuchekecha, rejesha nyuma tena kwake Percy, weka cross nzuri, lakini nakwenda nje. Patsu kwenda nje, jaribu kupiga ile Patent Wasu, lakini imekwenda nje. Jaribu kuandika andika tena, wakiwa katikati ya uwanja imekuwa ni vigumu zaidi mipira kuwafikia, ukizingatia katikati ya uwanja wapo viungo mahiri kweli kweli kwa National Al Ahly. Imekuwa ni ngumu sana kwao kuweza kutengeneza nafasi. Mohamed Hani weka kati ile, tari gonga mtamba panya kwenda nje. Mohamed Hani alirejeshwa uwanjani, lakini akashindwa kumalizia kwa ufanisi. Tahir sehemu ambayo alikuwepo, mpira ule ukaenda nje na ni goal kick. Patent Wasu tena Percy Tau, lakini bado miliki kwa Coton Sports. Goniali cheza ndefu, Balo Heno kucheza ndefu, lakini nazuia vizuri National Ahly kwenye umiliki, lakini wa kwanza anakuwa ni Mohamed Hani na Percy Tau anatoa nje. Kwa namtafuta Dijawal Kaba, lakini mambo yakawa magumu. Dieng Edin Shadi Edin Mohamed Abdul Munim Yasir Mohamed Hani cheza katikati, Hamdi Fati apeleka tena hatari kwenye lango la Coton Sports. Angalia acheze wapi, lakini anatoa vizuri Che Malone jaribu kuondoka, lakini bado umiliki upo kwa Al Ahly. Percy Tau, Aliou Dieng rejesha nyuma, anacheza na Yasir. Mohamed Abdul Munim weka nzuri kwake Shadi Eldin. Ni Ali Mahlul kabla ya Shadi Eldin. Ali Maulul, Aliou Dieng tucheza pasi nzuri, tafuta Percy Tau, lakini ingilia mchezo na anaudaka vizuri Alam Batnan. Chemalin, captain wa Coton Sports, jaribu kumtafuta Patent Wasu, lakini mambo yanakuwa magumu. Ali Maulul anacheza na Shadeldin weka kule, weka bao la pili. Al Ahly wanapata bao la pili. Alam Batnani anashangaa kipi ambacho kimetokea kwenye lango lake. Hakuna namna tena. Ahmed Kinduch na kuhamisha mpira ule. Pasi nzuri kutoka kwa Shadi Eldin, kabla ya hapo alikuwa ni Ali Maulul. Na bao la pili National Ahly kwenye dimba lao la nyumbani, na hii ni alama mbaya kwa Coton Sports. Ahmed kwa uzoefu wake na ubora wake hawezi kumtatiza Mohamed Hani. Yasir anacheza ndefu kumtafuta Mohamed Abdelmonem. Zunguka vizuri, Chekecha. Mohamed Ali Shanawi kati kati ya dimba vizuri, kamata Hamdi Fati. Percy Tau jaribu kumtambuka Henok, lakini anasimama vizuri. Aliou Dieng, Aliou Dieng anamwachia Mohamed Hani kati kati ya dimba, anacheza vizuri. Hamdi Fati anacheza na Ishad Eldin, rejesha kwake tena Hamdi Fati, weka ndefu tayari kule Percy Tau, lakini daka vizuri Alam Batnan. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika katika dimba la Al Ahly Stadium na National Ahly wanaondoka na ushindi wa bao 2-0, uongozi wa bao 2-0, huko Coton Sports wakiwa hawajapata kitu mpaka hivi sasa. Anazunguka Hamdi Fati, angalia wapi apeleke mpira, jaribu kuondoka lakini anawekwa chini na mwamuzi anasema ni mpira mwepesi. Aliou Dieng katikati ya dimba, jaribu kukimbia vizuri Daman, kinazidiwa ujanja. Hali Hamdi Fati anaweka pasi nzuri, anaiomba tena Hamdi Fati, weka katikati, lakini anasimama vizuri Alambat 9 anaondosha mpira ule, narusha haraka haraka, cheza na Aba, miguu imevuja na umiliki wa mpira upo tena. Mwamuzi anasemaje? Mohamed Taha amechezewa foul, anapata mpira wa foul. Aliou Dieng aliangalia ile akaachia pasi nzuri, lakini Che Malone akatafsiriwa kufanya madhambi na mwamuzi kutoka Mauritania. Nafaidika kupata mpira wa foul, mpira wa adhabu. Alam Batnan anajaribu kutoa maelekezo, yuko pale Ali Maulul, nani ambaye atakwenda kuchukua mpira ule? Ali Maulul weka ndefu, gonga kichwa, lakini unakwenda nje. Mohamed Abdul Munim gonga kichwa kile, beki wakati wa National Ahly gonga kile kichwa, lakini kikaenda mrama na lango la Coton Sports limekuwa salama, lakini si salama hivyo kwa sababu tayari imeshatikiswa mara mbili. Wana kazi kubwa ya kufanya, pengine kurudi mchezoni, kurejesha mabao mawili, lakini pia kuongeza Shadi Eldin, lakini anashindwa ku control vizuri mpira. Mohamed Abdul Munim anacheza na El Shanawi. Mohamed Hani anagonga mpira Percy Tau. Kwenye nafasi nzuri anaondoka Hamdi Fati, lakini anapoteza mpira, lakini bado umiliki upo kwa National Ahli. Mohamed Taha kwenye nafasi. Naenda chini na nzuri kabisa. Che Malone anaondoka na mpira. Captain wa Coton Sports. Nyesho maridadi mkubwa kweli kweli ndani ya box. Lakini bado umiliki upo kwa National Al Ahly. Aliou Dieng. Rejesha nyuma anacheza na Yasir. Percy Tau. Anampa Mohamed Hani. Percy Tau kwenye nafasi. Zuia vizuri na Goni Ali na anaondosha kwenye hatari. Lakini bado umiliki upo kwa National Al Ahly wakiwa na ushindi ama uongozi wa bao 2-0 mpaka hivi sasa. Ndochi pamoja na Sherif ambaye hivi sasa yupo nje mara baada ya kupata maumivu na nafasi yake ilichukuliwa na Shadi Aldin, jezi nambari 20 mgongoni, na ni huyo mwenye mpira hivi sasa. Shadi Aldin cheza nzuri kwa Aliou Dieng na ni Mohamed Taha sasa. Mohamed Taha tena anaiomba. Mohamed Taha weka cross nzuri lakini kwa ni ndefu ile kwa Percy Tau kwenye umiliki wa mpira sasa Coton Sports. Imekuwa ngumu sana kwao kumiliki mpira kwa kipindi kirefu. Mohamed Hani na kizingiti kile, lakini mpira unakwenda nje na ni kona. Unapata kona Coton Sports. Alikuwa ni Dan Faki yule. Pambana kweli kweli na walau kuwarejesha mchezoni na kupata morali nzuri. Wacha tuone. Don Faki aliingia kuongeza nguvu katika mashambulizi. Weka kona ile ya chini chini, jaribu kugonga. Kinaondosha vizuri Mohamed Hani. Miliki upo kwao, kinaondosha kwenye eneo la hatari. Weka ndefu kwa haina madhara kwa Mohamed Al-Shanawi. Shadi Eldin, lakini mwamuzi anasema kandanda iendelee. Hani wa kwanza, lakini bado umiliki upo kwa Coton Sports. Vita katikati ya dimba, lakini mwamuzi ameng'amua, anasema hiyo wafaidike nayo Al Ahly. Kwa ni kizingiti kweli kweli. Nafasi anajaribu kuondoka, mwamuzi anasemaje? Mashika kadi, bila shaka anamsubiria pata kadi ya njano, bila shaka kwa kosa la kumdanganya mwamuzi ni Shadi Aldin, kwani 1 on 1 na Alabatani. Golikipa alionekana kwenda kucheza mpira lakini akajirusha kwa lengo la kumhadaa mwamuzi na akapata kadi ya njano. Ni kosa kisheria kwenye mchezo wa soka. Shadi Aldin Feki amepata kadi ya njano kwa kufanya kosa la kumhadaa mwamuzi kwenye eneo la hatari, kumshinikiza. Koka cheza nzuri, anaacha kimbizane nayo, lakini Cholin anakuwa wa kwanza na anapata mpira ule. El Capitano Cholin cheza nzuri na Aba, zunguka vizuri zaidi Aba tena, lakini Mpira unanaswa na Ali Maului, lakini anaondosha kwa hasira Che Malone. Jaribu kuondoka tena vijana wa Coton Sports, lakini nazimwa ile na Mohamed Abdul Munim, Mohamed El Shanawi, Yasir. Al Ahly 2 Coton Sports 0. Mabao yote yanarejea, lakini kwa jinsi mchezo ulivyo na nature ya mchezo, chombo chenda mrama kwa Coton Sports. Uwezekano wa kurejesha mabao mawili katika dakika hizi ni mdogo sana. Weka pasi nzuri, pengine kuandika bao la tatu. Mohamed hatari kule, anaandika bao la tatu. National Al Ahly naika chuma ya tatu. Na ni mabadiliko ambayo aliyafanya mwalimu yamekwenda kuzaa matunda zaidi. Aliingia nao mpira kwa uzuri Ali Maulul, akaachia pasi ile ambayo imekwenda kuwaadhibu Coton Sports. Si salama sana kwao, kwenda kupewa pongezi. Safari ilianzia kwa Ali Maulul, kaeka kambani chuma ya tatu. Bila shaka habari ya Coton Sports inakuwa imeishia hapa. Bayum kwenda kuwaadhibu Coton Sports. Nafasi ya kurejesha mabao matatu kwa Coton Sports haipo. Ni ngumu sana kusema ipo, haipo, kwa jinsi ambavyo National Al Ahly wametafuta mabao matatu ndani ya dakika 90. Si rahisi kurejesha mabao matatu ndani ya dakika 2 au 1. Sasa ni kucheza tu kupata chochote kitu. Wanapata foul kwani Mohamed Abdul Munim tengeneza vizuri kweli kweli bao. Lee Maulul toa pasi nzuri zaidi kwa Mayum, keka bao lile kambani. Bao safi kweli kweli. Marking ya mabeki wa Coton Sports haiko nzuri. Na dakika 4 za nyongeza ambazo zimeongezwa kufidia. Sema muda umekwisha bwana. Goli zuri kweli kweli. Kana kushindwa kufanya marking vizuri. Cholin, Che Malone, Henok pamoja na Goni Ali. Muda wote kuanzia hivi sasa mpira unaweza ukatamatika, kwani dakika 4 za nyongeza ambazo zilipatwa kuongezwa katika mchezo huu zimekwisha kuisha. Nadhani ni wakati mzuri na mpira umetamatika. Dakika 90 zimetamatika katika dimba la Ahli Stadium na National Al Ahly wanafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Coton Sports. Points ambazo zinakwenda kuwaweka vizuri kwenye msimamo wa kundi B ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo yupo Mamelodi Sundowns, Al Hilal Omdurman, Al Ahly pamoja na Coton Sports, na hii ni ishara mbaya zaidi kwa Coton Sports, lakini ishara nzuri zaidi kwa National Al Ahly. Na mpaka kufika hapo sina la ziada tena. Mimi ni Yasin Majengo, twende tukapate uchambuzi